Lazima wanunue matofali. Matofali hayo wanayanunua wapi? Matofali hayo wanayanunua kwa wafanyabiashara. Mfanyabiashara mmoja anapewa pesa na halmashauri, ananunua tofali. Halmashauri inampa pesa, alafu yeye ana supply tofali. Ila pesa ni zetu, ni za wananchi, lakini zinakwenda kwa mfanyabiashara mmoja mahali, ana supply matofali ya mamilioni ya pesa. Sasa mimi nikataka niwaze hivi, tuanze, cha kwanza tunaweza kuanza kiwanda cha kufyatua matofali sisi, ili halmashauri inapohitaji matofali wananunua matofali yetu. Halafu mimi kama mbunge nakusaidia kupata mashine za kufyatua nini matofali, halafu wewe unauza matofali wapi? Halmashauri. Muulize mwenzako, sio kazi hiyo? Ni kazi hiyo. Ukiangalia matofali kwa mfano ya madarasa kama 400, ukaamua tofali moja inauzwa kwa shilingi 1500, ukifanya ukipiga hesabu haya una hela nyingi sana. Una milioni almost 400, 500 mpaka inakaribia bilioni 1. Lakini pesa hii halmashauri wanayo, ipo leo, ipo kesho. Lakini kwa sababu hatujajipanga, tumekosa uongozi, wanakuwa wananunua matofali kwa watu baki, wafanyabiashara. Sisi wananchi wa kawaida tunaumia. Nikasema mimi sasa hapa Mabwepande tutafute mahala ambapo tuanze site ya matofali, ili shule zote za Mabwepande, shule za sekondari, zahanati zote, ujenzi wote wa halmashauri, matofali wanunue kwetu na pesa tulipwe sisi. Unaelewa eh? Sasa wanaweza kusema kwamba nyinyi hamna kampuni, mimi nitawasaidia kuandikishia kampuni lenu nyie wenyewe, na tofali ziwe mali yenu nyie wenyewe na muuze nyie wenyewe. Bahati nzuri mimi kule bungeni ni mjumbe wa kamati ya viwanda, biashara na mazingira, pamoja na kamati ya nidhamu na haki za bunge. Kwa hiyo mimi nitawasaidia tupate mashine za kufyatua, halafu tuwashawishi manispaa, bwana, badala ya mnapokuwa na kazi zote za shule Mabwepande, kazi zote za zahanati Mabwepande, matofali ya kufyatua ya barabarani paving stone mnunue kwa vijana wetu. Kwa hiyo vijana wetu wa kufyatua matofali watakuwa bize kuanzia asubuhi mpaka jioni, na matofali watauza wapi? Manispaa, na hela itaingia mikononi mwao, watapata pesa, watajenga nyumba, wataoa na maisha yatakuwa mazuri sana. Hilo ni la kwanza ndugu zangu. Mmenielewa jamani eh? Na hela ipo, si ni ya manispaa? Ina maana hela ipo, sisi tu hatujapata mtu wa kutuongoza. Lakini tukasema hivi, tukiwa na site kubwa ya kufyatua matofali, sio lazima iwe moja, kwa sababu ni matofali mengi. Tunaweza kuwa na nyingine upande huu Kihonzile, nyingine upande ule, nyingine upande ule, tukawa na site za matofali tofauti tofauti. Mimi nitasaidia kupata vifaa vya matofali ili kila mtu awe bize. Alafu hawa wanaume wanapokuwa wanafyatua matofali, kwa sababu ni wengi, kina mama sasa na wenyewe mnauza chakula pale pale kwa hawa wanaofyatua matofali.